Asante sana. Kwa jina naitwa Adam Ndimbo. Mimi ni meneja mauzo na usambazaji wa bidhaa zote za Azam TV Tanzania. Siku ya leo tarehe 17 katika hii stendi yetu kubwa kuliko zote Tanzania ya Magufuli hapa Dar es Salaam, katika eneo la Mbezi, wilaya ya Ubungo, hapa tupo kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa huu mgodi wa Azam TV ambao kwa siku ya leo sawa umezinduliwa na katibu tawala ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa hapa katika uzinduzi wetu, Bwana Hassan Mkwawa ameuzindua mgodi huu kwa niaba ya mkuu wa wilaya anayeitwa Hassan Bomboko, kwamba uzinduzi huu unaashiria nini? Ni uwepo wa bidhaa na huduma zote zinazohusiana na Azam TV. Kutakuwepo na mauzo ya visimbuzi vya dish ambavyo vinapatikana maeneo yote, lakini pia tuna mauzo ya visimbuzi vya antena ambavyo hivi vinakuja kuwasaidia watu wote wa hali ya kawaida na wale ambao labda kwa namna moja au nyingine nyumba zao zinaweza zikawa namna sio imara sana, lakini kwa kisimbuzi cha antena hiki ambacho kinapata mawimbi kutoka kwenye buruji lililowekwa ardhini, ambao kutoka buruji hilo mpaka ukomo ni kilomita 25 mpaka 30, na kwa sasa kwa Tanzania ni mikoa 22 ambayo huduma hiyo ya kisimbuzi cha antena inapatikana. Mbali na hilo, tuna bidhaa ya Camcard ambayo imekuja kwa lengo la kuwasaidia wale wananchi waliopo katika maeneo yanayotumia umeme jadidifu. Kwa maana nyingine ni ule umeme unaotokana na nishati ya jua. Lakini zaidi ya hapo tuna kisimbuzi kingine kinachoitwa sawa kisimbuzi cha Azam Max, ambacho hiki ni msaada kwa wale wenye simu janja au wanasema kompyuta mpakato zile, wanaweza waka download lakini wakapakua kwa lugha fasihi, kwa lugha iliyo sahihi ya Kiswahili. Ukipakua unapata Azam Max ambayo inakuunganisha kupata huduma zote za Azam TV. Hapa tunaongelea burudani mbalimbali, michezo mbalimbali, elimu mbalimbali ya kilimo, wajasiriamali, tamthilia mbalimbali za ndani ya nchi na nje. Zaidi ya hapo, lililo kubwa zaidi ambalo mgodi huu wa Magufuli unaipamba hii sherehe ya siku ya leo ambayo inathibitishwa siku ya leo na huyu dasi, kwa maana katibu tawala Bwana Hassan Mkwawa, ni kwamba mgodi huu ni mahususi kwa wale wenye vile vyombo vya usafiri vya mabasi ambao sasa watapata fursa ya kupata elimu ya namna ya kufunga na elimu kwa wale madereva namna ya kuweza kuendesha na elimu ya vyombo vingine ambavyo bado havijamiliki vikawa na fursa ya kumiliki kifaa hichi cha Safiri na Azam TV kikafungwa katika basi lako ili wale wasafiri wasikose huduma mbalimbali za Azam TV. Zaidi ya hapo, tuna kitengo cha marekebisho ambacho masaa yote kitakuwepo hapa. Kisimbuzi chako kikileta shida, basi tuna bobevu hapa ambao tumeweza kuwafundisha na kuwawezesha ili wakaweza kurekebisha na kukufanya wewe ukarudi katika hii channel au uelekeo wa kupata maudhui mbalimbali ya elimu, habari, michezo, burudani ya Azam TV. Zaidi ya hapo, napenda kushukuru wa mdau wetu anayeitwa FNA ambaye amebeba dhamana ya kuweza kutoa huduma hizo zote nilizozitaja, kuhakikisha anafuata elimu, bei elekezi kwa watu wote, wateja wote watakaofika hapa. Niseme tu, huu ndio wakati. Hii ni abra ya kipekee, hiki kiwanda kinachotengeneza vilipuzi vya furaha ya moyo ambayo hakika ukiwa nacho, hali ya mmeng'enyo katika mwili wako wa chakula, hali ya burudani, furaha, basi ukatizama burudani hizo, siku inayofuata unakuwa na nguvu ya kuweza kujenga uchumi wa taifa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo karibuni rasmi kuanzia leo, mgodi huu umekwisha zinduliwa ili watu Wote waweze kujiunga na Azam TV. Azam TV, burudani kwa wote. Na menu imekamilika hivi sasa. Kila mtu ajipakulie kitu chochote anachokitaka ndani ya Azam TV. Tuko kwenye buruji, kilele cha buruji la mawasiliano ya luninga Tanzania. Ni namba 1. Asante sana na karibuni sana.
Naitwa Abdalla Suja, ni wakala mkuu wa Azam TV, naongoza wakala wa FNA Quality Electronics. Pia nimechaguliwa kuwa kiongozi wa kuongoza kituo hichi cha Magufuli, mgodi mpya ambao umefunguliwa. Tumejipanga vizuri kwa huduma zote ambazo zinatolewa. Tuko na ofa sasa hivi za mwisho wa mwaka, ofa nyingi tunazo za vingamuzi vya dishi, kingamuzi cha antena ambacho kwa sasa kinatolewa bure pale mtu atakapolipa 28,000 kwa miezi miwili. Ona. Na pia tuna huduma pia ya Safiri na Azam TV. Tuna huduma ya Safiri na Azam TV inatolewa kwenye mgodi wetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuwahudumia kwa kipindi hichi cha mwisho wa mwaka na kwenye hizi ofa ambazo tuko nazo. Kwa watumiaji wa kituo, wakazi wa Mbezi huku na wasafiri wote, tunatoa wito wafike kwa sababu huduma zetu ni bobevu, tuko vizuri kwenye huduma. Kwenye swala la mauzo watapata huduma ya vingamuzi kwa bei elekezi. Pia tunatoa huduma za ufundi ambapo wale wenye changamoto zote vingamuzi ambavyo vina changamoto aidha vimepata hitilafu yoyote, tunawakaribisha sana wafike kuweza kuwahudumia, na matengenezo yetu ni bure, ni bure kabisa, hakuna gharama yoyote kwa visimbusi vyote vyenye hitilafu ambavyo vinahitaji matengenezo, hatuna gharama yoyote, ni bure. Tunawakaribisha sana.